Nataka nionane na malaika. Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Malaika, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ongea shida.
Shida yangu, mimi ni mlemavu, nahitaji kujengewa nyumba.
Ehe. Ehe.
Naomba malaika anione. Shida yangu ya pili, nina shida, sina nini ya afya, bima ya afya.
Haya, haya, haya.
Nataka nipewe bima ya afya.
Haya, takukatia bima ya afya RMO.
Shida yangu ya tatu, nimechukuliwa mashamba yangu na kijiji cha Mukirira, eka 60, sina pa kuishi mimi, sina pa kukanyaga. Angalia sasa nimeparalaizi, sina msaada wowote. Naomba malaika unisaidie, naomba malaika unisaidie. Malaika amekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida yangu ni hiyo.
Baba Askofu, hii imekaaje hii? Haya, bima tutampatia, bima tutampatia Mheshimiwa diwani wa kata ambako hiki kijiji amekitaja mzee. Ni wapi?
Songora,
Ni Musoma vijijini.
Musoma vijijini Songora.
Haya, kesho nitakuwa huko. Wataalamu ni Haya, Mheshimiwa DC, hebu kaa na mzee tujue hilo eneo. Ona mzee hana pa kukaa, lakini eneo lake eka 60 zimechukuliwa. Mzee anaishi kama omba omba, lakini eneo lake eka 60 zimechukuliwa. Haya ndio mambo ambayo Mheshimiwa Rais hataki kuyasikia. Kwa hiyo hebu tufuatilie tujue hilo eneo husika ili mzee aweze kupewa hiyo haki yake. Haya, kwa hiyo wa ardhi wameenda kulia, wale wa msaada binafsi waende hapo kwa katibu. Sasa tuna jambo la Msimo Ruhumbika. Msimo Ruhumbika anasema maliasili walichukua samaki zangu, baiskeli. Hebu tuambieni hili likoje hili? Masimo yuko wapi? Hebu mpeni mic.
Mahembeka aliyetajwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu aje kwenye mic.
Florida Petro huyu aje aonane na katibu wangu. Florida yuko wapi? Florida yuko wapi? Francisca Francis Kavishe huyu wa Makoiko. Naye asogea aonane na katibu wangu. Haya, kuna huyu Juma Lisu. Huyu anasema anahitaji kuniona binafsi. Basi Juma Lisu usiwe mbali, tutaonana wakati natoka. Sogea sogea hapa sehemu ya kupitia. Yupi ambaye yuko karibu na mic?
Huyu hapa Mahumbika.
Aliye karibu na mic tumpe.
Taja jina.
Msimo Rumbika Bisoro. Kero yangu mimi nilikuwa mfanyabiashara, nikanyang'anywa samaki zangu, nilikuwa naenda kupima, wakasema eti zimechanganywa na ndogo na baisikeli.
Walivyopeleka wakanipeleka mpaka mahakamani, baadaye wakaondoa shtaka kwamba sina shtaka la kujibu. Sasa mali zangu nikaenda kwa Stafosa niombe mali zangu, sikuweza kupata mali zangu, na mpaka sasa hivi mimi naugua sasa, sioni vizuri jicho moja, sina tiba, mtaji sina wa kufanyia biashara, nahangaika nyumbani,
Haya basi, nimekupata, nimeliona na hoja yako.
jicho moja halioni na
Basi sogea pale pale kwa katibu. Sogea pale pale kwa katibu kwa sababu ni jambo la msaada. Sogea hapo kwa katibu atakuona. Haya, wale walioandika mambo ya mafao, hawa waonane na katibu msaidizi wa katibu tawala, katibu msaidizi yule anayesimamia masuala ya utumishi. Okay. Rasi yule katibu tawala anayesimamia mambo ya utumishi. Hebu njoo chukua hizi ishu za mafao zote hizi azifuatilie wewe. Wale wote wanaoongelea mafao waende kwa katibu tawala anayesimamia mambo ya utumishi. Tuna orodha ndefu hapa ya mambo ya mafao. Huyu katibu tawala asogee sogee hapa tumuone. Sogeze hapa ili waweze kumuona. Asogee sogee, chukua na hizi za madai. Kuna hizi za madai pia, uhamisho, madai.
Sawa. Sawa. Ukishapata bahati anakupatia moja kwa moja. Sawa. Akisema tu kwamba bana nenda mpaka hizo maiki sawa mama. Sawa, wewe ukisema shida yako sio basi moja kwa moja. Tena live bila tena.
Haya, katibu tawala muoneni rasi hapa, atawapeleka kwa katibu tawala anayesimamia mambo ya utumishi, wale wote wa mambo ya mafao.
Sogea huko moja moja. Hapa Mungu amekurushia za. Sasa. Sio maana unabembeleza mafu tunachekeana. Mpaka waziri mkuu anaweza akashtuka. Wewe mbona unamwona yule kijana?
Haya,
Mwambia bwana huyu mzao wangu kabisa. Ndio mheshimiwa waziri mkuu, huyu ni mzao wangu. Sio pale waziri mkuu muone. Sio pale. Katikati amevaa bendera, skafu ya bendera ya taifa. Mwalimu umelegeza hapo mwalimu. Sasa.
Mpeni mama maiki tumsikie.
Haya, taja jina.
Naitwa Marita Mjalali, nadai hela yangu manispaa, wananidhulumu, wamenipa nusu.
Unadai hela yako manispaa shilingi ngapi?
Nadai 9,000,
9,000 milioni
9,000, 900,000,
9,000. 900,000.
Hebu rudia tena.
900,000.
Unadai manispaa 900,000.
Nilikuwa nafanya kazi nafyagia,
Ilikuwaje?
bali ninyima huyo mama akalipa, huyu sasa akakatalia, anakaa hapo, mkurugenzi amekatalia, kwa kumfuata akatupako nusu, akabakia zingine ngati maisha.
Hebu aliyeipata vizuri hiyo atuambie.
Anasema hivi, ulikuwa unafagia ukawa hiyo 900,000, hiyo 900,000 ilikuwa kwa ajili ulikuwa malipo ya nini?
Nilikuwa nalipa kwa tunafyagia, amechukua ubia, tunafyagia hela, huyo baba anachukua
Tenda.
uchafu tenda, anachukua anakusanya hela analeta manispaa.
Haya, iseme vizuri sasa, irudie.
Tena nirudie hivyo hivyo. Tulikuwa tunafyagia, huyo baba alikuwa anachukua tenda ya kufyagia, basi tunafyagia, mshahara ukifika anakwenda kuchukua hizo hela anatuletea, anatulipa. Baadaye akakataa, wakamkataza, akaondoka.
Huyu ni mjukuu wako.
Mwanangu
Maana kumwambia sasa ongee yeye.
ongea.
Ongee vizuri.
Huyu bibi alikuwa anafagia kwa miaka mingi, bado ni binti mpaka amezeeka akiwa anafagia halmashauri. Sasa anadai hajapewa hela yake, alikuwa na makaratasi yake haya hapa. Yaani anadai hela yake, ameacha kazi lakini hajalipwa. Hela yake hizi hapa. Hela yake hapa naona inasoma kama 270,000 na 25. Ndio hii hapa. Sasa unavyomuona amekaa hajawahi kupewa hela yake. Mimi naona kuna milioni 2, kuna 900,000.
Ni shilingi ngapi? Alikuwa anadai wapi?
Hapa si kama jumla milioni 2.
Miezi kiasi
Milioni 2 hii hapa.
Haya, mama mpelekeni pale kwenye maiki na yeye. Mpelekeni kwenye maiki pale asilie.
wewe huku inaonekana
Mpelekeni kwenye maiki pale.
sasa umesema 900,000 2 na laki nne.
Mpelekeni kwenye maiki.
Sasa ngoja
Haya, mama anadai 900,000 kwa nani?
Huyo yuko hapa, huyo mkurugenzi huyo
ngoja subiri,
akaninyima.
ngoja nimuite katibu. Katibu samahani. Ndio maana namuita katibu. Hizo huyu anavyosema nadai, lakini hapa inaonekana 2,400,000 sio 900,000 anaosema. Sasa ni vizuri ukaipitia.
Wawili wakuja, mimi tu.
Haya, wakili, mpatie hiyo 900,000 mama yaishe.
Ndio maana mimi niliogopa
Kaa naye pembeni hapo, ongea na katibu, mpatie hiyo 900,000 yake yaishe hayo. Haya, mpeni mwingine.